Leo ni Julai 3, 2025 na hii ni MTV Online. Niite Thompson Unjibata Ngalwa William nikiwa Uvira, pembeni ya Ziwa Tanganyika, mkoani Kivu Kusini. Tunasikika kwa njia ya mitandao toka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, Beacon MTV News. Lakini vile unaweza tufata kupitia washirika wetu kwenye FM Kivu Kaskazini, Radio Oasis Beni, RTL Butembo na Kirumba Lubero, Radio Setobo huko Kimbulu wilayani Lubero, RCK Lubero, Rakovu huko Kiwanja Rutshuru, Global huko Mutwanga Beni, Sak FM huko Masisi, LFM mjini Goma. Taarifa kuu leo hii ni Adolphe Muzito, mpinzani wa zamani, akutana na Rais Felix Tshisekedi.
Hii ni mara ya kwanza kwa Adolphe Muzito, kiongozi wa chama cha Nouvel Elan, kujiunga hadharani na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kwa upinzani sio mstusho, wamesema dalili zilikuwa zimeonyesha awali kwamba Muzito huenda akawa ameungana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amekuwa pili baada ya Fayulu naye pia kukutana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Vifo vyashuhudiwa kutokana na upungufu wa damu katika baadhi ya eneo za Irumu.
Wamama wamoja wamoja wamefariki kufatana na ukosefu ya damu katika vituo vya afya. Wakati ya kuzaa wamepoteza damu, na hiyo imewasukuma kabisa kwa kupoteza maisha.
Karibu kaa nami. Taarifa yetu ya kwanza yaanzia huko mjini Kinshasa ambako mmoja wa wapinzani wa DRC Adolphe Muzito akutana naye Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa taarifa zaidi tumezungumza naye Mumbere Vutal akiwa mjini Kinshasa.
Kwa sasa ni ule mkutano wa rais wa jamhuri ambaye amekutana kwa mara ya kwanza na mpinzani Adolphe Muzito ambaye awali alionyesha nia yake ya kukutana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mchakato wao wa kujenga taifa, mchakato wa amani na kuundwa kwa serikali mpya. Hii ni mara ya kwanza kwa Adolphe Muzito, kiongozi wa chama cha Nouvel Elan, kujiunga hadharani na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kwa upinzani sio mstusho, wamesema dalili zilikuwa zimeonyesha awali kwamba Muzito huenda akawa ameungana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amekuwa pili baada ya Fayulu naye pia kukutana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wananchi wanasemaje kuhusiana na huu mkutano wa Adolphe Muzito na Rais Felix Tshisekedi?
Wananchi wanaangalia tu, wanasubiri kile ambacho kitatokea, kwa sababu alikuwa wa kwanza tangu Rais Tshisekedi apate muhula wake wa pili. Alikuwa wa kwanza kushukuru na kusifia vile uchaguzi ulipofanyika, na hii ikawa dalili kwamba huenda kukawa na ule ushirikiano wa chini chini ambao tayari ulikuwa umeshafanyika. Nikisema watu wanazungumzia kidogo kidogo tu, lakini haishtui watu kuona kwamba tangu awali alikuwa anatoa tangazo kupitia chama chake cha kuunga juhudi zote za rais mkono na kuonyesha hadharani kwamba lazima anaunga mkono Rais Tshisekedi akiwa hata kwenye upinzani.
Na baadaye baada ya kukutana na rais anasema ni kitu gani wamezungumzia?
Amesema amezungumzia juu ya kuundwa kwa serikali mpya, serikali mpya ambayo inasubiriwa hivi karibuni, ambayo itajumuisha vyama vya kisiasa ikiwemo upinzani na wale wanaomuunga mkono Rais Tshisekedi. Tshisekedi alisema yuko tayari kuunda serikali ya pamoja, ingawa kutakuwa wale ambao wapo tayari kushiriki, lakini swali ni itawezekana vipi ikiwa kuna kama yale marumbano ambayo yanaendelea, upinzani, vita vya kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wengine wanasema lazima wakaa kwenye meza ya mazungumzo, hata licha ya kuwepo akimunga mkono, lakini ni kama Martin Fayulu ambaye amesema lazima tuunde sehemu ya taifa makade la patrie, na wamesema hii itajumuisha wakongomani wote kukutana chini ya upatanishi wa viongozi wa kanisa kama SSA na Sengo. Basi wananchi wanasubiri huenda mkutano huo ufanyike ambao utaunganisha wanasiasa.
Tukitoka mjini Kinshasa tunarudi mkoani Ituri ambako Eneo la Irumu, wanawake wahomba damu katika baadhi ya vituo vya afya ambako kunaripotiwa vifo hospitalini kutokana na upungufu wa damu. Constance Sambagalwa yuko mjini Bunia mkoani Ituri akitoka wilayani Irumu.
Kwa sasa hali ya maisha ya wamama na watoto imeendelea kuzorota sana katika maeneo mbalimbali ya nchini hapa jimboni Ituri, hasa huko kwenye maeneo ya Telega, Mbala, ambapo tumeona ya kwamba wamama wamefariki, wamoja wamoja wamefariki kufatana na ukosefu ya damu katika vituo vya afya. Wakati ya kuzaa wamepoteza damu, na hiyo imewasukuma kabisa kwa kupoteza maisha. Na ingine ni kwamba kuna watu ambao wamekuwa katika mashida mbalimbali ya afya, na wakati wanajitahidi kupata dawa wanakosa vituo vya karibu. Vituo vinapatikana mbali katika kilomita 6 na kuendelea, na ni hiyo inazorotesha kabisa maisha ya wamama na watoto sana huko.
Yaani kuna tatizo za hospitali pengine inayotokana na ukosefu na barabara mbaya.
Barabara mbaya, kusema ukweli, barabara haiko nzuri, na pia hospitali imepatikana mbali sana, imepatikana kabisa kwenye kilomita zaidi ya 6, na watu ambao wamepatikana katika kambi ya wakimbizi. Angalia maisha ya wakimbizi, wameishi katika umaskini, wameishi katika mateso, na hii imeongeza vile mateso yao. Donc wanakosa usalama, wanakosa dawa, wanakosa na afya. Hiyo ni kabisa ni shida kubwa.
Wanasema wanachokihitaji ni nini?
Wanahitaji vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia. Serikali ina mamlaka ya kuweza kuwarahisisha kwa kuwaletea vituo vya afya karibu, na wale ambao wametumika katika maeneo ya kiutu, wametumika katika masekta za kiutu, waweze kuangalia namna gani wataweza kusaidia hiyo wale watu ambao wamekosa kabisa dawa. Jana kuna mama mmoja wamezika jana, kwani alikosa damu katika kituo cha afya, alikuwa akizaa, alafu hiyo kukosa damu imeacha mtoto amefariki na mama vile amefariki, na hiyo ni shida kabisa.
Tukiondoka Ituri tunavuka hadi Beni, Kivu Kaskazini, ambako wanaharakati waomba kampuni zinazomiliki umeme kusaidia wakahazi kupunguza bei na kuweka vituo vya kununulia umeme. Jack Sinzahera yuko mjini Beni ambako wanaandaa hamasa ya wananchi.
Unajua, nchi yetu ni nchi ambayo ina katiba na ni nchi ambayo ina masheria, na cha kushangaza ni kuona kwamba kampuni Energie du Nord Kivu, yani NK, ilikuja ikafanya mikataba na serikali ya Nord Kivu kwa kuweka umeme ndani ya mji wa Butembo na wa Beni. Ila cha kushangaza, hiyo shirika inauzisha umeme ambaye halingani na sheria ya Kongo na ambaye haisaidie raia. Shirika la umeme NK inalipisha kukodisha konter $3 kwa mwezi kwa kila nyumba, na kuna zingine nyumba ambazo zinalipa $15. Hiyo yote hailingani na sheria ya Kongo. Inauzisha kilowate moja kwa $2 na $2.6, na japo hiyo bei ya umeme ndani ya Kongo haifiki hata $1, inauzwa kwa 300 ya Kikongomani. Tunashangaa namna gani viongozi ambaye wanaendelea kuangalia namna gani kampuni NK inakuja vunja sheria ya nchi, inakuja pinga katiba ya Kongo, inaendelea kunyanyasa raia leo miaka 8. Hiyo pesa yote inakwenda wapi? Ndio maana tunasema kwa kusoma Biblia ndani ya Hosea 4:6 wanasema hivi: taifa linauawa kwa kutojua maandiko. Na ndio maana tunaanza hiyo mradi ya kuhimiza raia kupitia sheria nambari 14/011 yenye ilisainiwa tariki 17 mwezi wa 6 mwaka 2014 kulingana na shirika za umeme ndani ya nchi ya Kongo.
Lakini Senzaira, hii ni kampuni binafsi na inalipa pengine kodi za serikali.
Kodi za serikali zikilipiwa zinalingana na sheria, na ukisoma vizuri kwenye kipengele cha 24 ya sheria kuhusu umeme ndani ya Kongo inasema Shirika la umeme haliwezi likaweka bei ya umeme wenyewe. Wanapaswa ongea na shirika ya umeme ambayo imeundwa na waziri wa mambo ya umeme na waziri wa uchumi. Na kwa hiyo tunashangaa namna gani kuna ingine jambo yenye tunasemelea ni kwa kuweka mahali kwa kununulia umeme. Wameweka mahali pamoja, na kuna watu wanatoka hata kilomita 20 kwa kununua umeme Beni. Mtu anatoka Kabasha, mwingine anatoka Mabolio. Hiyo pesa yenye angeuza ndani umeme inabidi alipe transport ya zaidi ya hiyo kitu. Ndio maana sisi tunasema amani sio kunyamazisha.
Sasa watu wa kampuni hiyo wanasemaje? Je, umekutana nao wanasemaje?
Tumekutanana kwa vikao wengi vingi, wanatuambia wataendelea, watafanya vizuri na wataheshimu sheria. Lakini cha kushangaza ni kuona kama siku zilipita ambaye malalamiko ya raia yalikuwa mingi, gavana mwenye ndiyo mwakilishi wa rais ndani ya jimbo la Nord Kivu anajikamata kama vile mtu wa shirika la raia, ambaye rais ndiyo mtu ambaye anasimamia uongozi bora wa nchi na kuhakikisha kama sheria za nchi zinaheshimika na kila mtu ndani ya Kongo. Lakini kwa kushangaza, gavana anaikalisha tena raia na NK kwa kutafuta suluhu gani, na japo kiwazi hiyo shirika NK ya umeme inavunja sheria za Kongo na inavunja haki za binadamu. Leo hapa Beni mtu hawezi akapiga kwa moto ya NK, yaani pesa ambaye Bank Mondiale wapatia NK kwa kusaidia kukinga mazingira haifalie kitu ndani ya hii mji wa Beni, sababu raia wanateswa na wanalipa umeme ya bei kali.
Lakini Sinzaera, kulikuwa vile vile shirika la Virunga lilitaka kuleta umeme katika miji ya Beni na Butembo. Huu mradi umefikia wapi?
Sasa shida ni kuona malalamiko haifiki, sababu kuna viongozi fulani fulani ambaye biko vile wa actionary ndani ya kampuni Energie du Nord Kivu, na ambaye hawapendi umeme ingine ingie, na sio kusema Virunga ingie. Shida yetu ni kusema watu ambao wanakuja weka invest zao kwetu Kongo waheshimie sheria, na ndio maana kama tunaita raia wote tunahimiza ni kusema siku ya kwanza tarehe 7 twende sote kudepose kwa kuacha barua yetu, yaani memorandum kwa gavana ambaye ni mwakilishi wa rais hapa jimboni, kwa kumwambia kama tunataka sheria za nchi yetu ziheshimike na zisaidie Wakongomani. Hiyo vitu ya malokasio konteri ya $3, $7, $15 haviko ndani ya katiba na ndani ya sheria yetu ya Kongo. Ndio maana raia wanasema nchi yetu haitaongozewa kama mbuga la nyama ambaye kila mtu anakuja kwa kunyanyasa raia na viongozi wananyamaza, wanakuwa kama hawajue misheni yao. Tunataka tuone rais akamate mameziri za maana kwa ajili ya raia wote na kwa ajili ya wakongomani wote kulingana na sheria za nchi.
Huko Goma, waasi wa AFC M23 wamezungumzia mazungumzo yao huko Doha, Qatar, ambako wamekuwa kwa muda mrefu. Wajumbe waliokuwa katika mazungumzo hayo wote wakiwa wamejiondoa huko wakisubiri mchakato mpya wa mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Kinshasa. Taarifa kamili katika taarifa zetu za mtandaoni jioni hii na kesho kwenye redio. Ni hayo kwa siku ya leo. Karibuni tena, naendelea kutufuata na kutusikiliza. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William, alamsiki.